Ifanye.
Utatuzi wa migogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 wizara ilipanga kutatua migogoro 1000 ya umilikaji wa ardhi kiutawala. Hadi kufikia tarehe 15 Mei, jumla ya migogoro 1838 kati ya migogoro 2378 imepokelewa. Ilitatuliwa kwa njia za kiutawala katika ofisi za ardhi za mikoa na halmashauri mbalimbali nchini. Aidha, jumla ya migogoro ya ardhi 3171 ilipokelewa kupitia programu ya Funguka kwa Waziri, ambapo hadi kufikia tarehe 15 Mei jumla ya migogoro 1144 ilishughulikiwa. Kati ya hiyo asilimia 39 inahusu masuala ya fidia. Migogoro mingi sasa inahusika zaidi na masuala ya fidia. Aidha, mashauri 23,927 yalifunguliwa katika mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya, kufanya mashauri yote sasa kuwa 49,638, lakini kati ya hayo mashauri 22,711 yaliamuliwa na mashauri 26,927 yanaendelea kusikilizwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tatizo la fidia limekuwa sugu sana, kuanzia sasa hakuna halmashauri, taasisi au idara ya serikali au yeyote anayeruhusiwa kuchukua ardhi ya wananchi bila kulipa fidia. Wizara yangu inawataka wote wanaodaiwa fidia walipe mara moja. Aidha, nimemwelekeza mthamini mkuu wa serikali, yani Chief Valuer, kuanzia sasa ni marufuku kuidhinisha majedwali ya fidia ya ardhi bila wahusika kuthibitisha uwezo wa bajeti wa kulipa fidia hiyo. Kama halmashauri, idara, taasisi haina fedha ya fidia, isichukue ardhi ya wananchi, na wale wote ambao wamechukua maeneo ya watu na hawana fedha za fidia wayarudishe bila kujali ni taasisi ya serikali. Nimewaagiza makamishna wa mikoa waandae orodha ya wadaiwa wa fidia wote ndani ya mikoa yao, ili nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu aingilie kati ili wananchi wapate haki yao na kazi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo mengine yenye manunguniko ya wananchi ni kwenye mazoezi ya uhakiki wa mipaka ya utawala na maeneo ya hifadhi. Natoa wito kwa wizara na mamlaka na taasisi mbalimbali zinazomiliki ardhi nchi hii zenye migogoro inayotokana na mwingiliano wa mipaka ya ardhi na wanaohitaji kutafsiriwa GN wawasiliane na wizara yangu ili kuweza kutafsiri ardhini maelezo ya matangazo ya serikali, yani GN. Iwe ni marufuku kwa idara au taasisi yenye migogoro kwenda yenyewe uwandani kutafsiri GN zao bila uwepo wa mkurugenzi wa upimaji na ramani ambaye ndio muhusika mkuu. Aidha, viongozi wa mikoa na wilaya lazima washirikishwe wakati wote mipaka ya watumiaji wa ardhi mbalimbali inapohakikiwa. Aidha, natoa rai kwa viongozi wa ngazi mbalimbali wa serikali wajihusishe kikamilifu katika utatuzi wa migogoro.